Yes.
Ni nini hasa inaendelea kule?
Hiyo tunajaribu kujenga si ati tunajaribu, tunajenga academy na iko 90% done saa hizi.
Iko na heka ngapi? Hectares ngapi?
Iko na eka kama 20 na kitu.
Aha, mwatengeza shule ama nini?
Siko sure. Iko na shule, itakuwa high school shule na plus bado itakuwa ni academy.
Aha.
So watoto watakuwa wanasoma, after kusoma sisi wenyewe tunawatrainisha hapo.
Na wanacheza. Okay.
Na hata tumepata request mingi sana na macoaches wa Spain, wa Italy, wale wanataka kukuja kupatia motisha vijana.
Okay.
Wamesema watakuwa wanakuja wanatrainisha pia vijana wetu hapo.
Okay.
So tunataka tufungue kitu hakuna Kenya.
Okay.
Nataka kijana akue hapo, tunamtrainisha vizuri.
Na iko na wapi hapa Busia? Iko na wapi hapa?
Iko hapo Nambale.
Oh, Nambale.
Na ni boarding school, so it's not a day school.
Oh, good. Good. No.
So wale watatoa Nairobi, wale watatoka mbalimbali, sehemu mbalimbali, wataboard.
Wasikuwa na wasiwasi. Aha.
Wanasoma pale.
Wataboard hapo.
Ushaenda Busia Stadium?
Busia Stadium.
Ah, sijaienda Busia Stadium.
Hey, usiende.
Eh?
Hey. Hey.
Atapitia wapi?
Utapitia wapi? Yaani kuna ngoja
Hapo sijafika.
Maji isha.
nitakuonyesha picha.
Eh?
Hapo sijafika.
Inafaa ukae chini na governor. Unajua atakusikia.
Nimemtafuta lakini najua ndampata.
Tafuta daktari.
Ndampata.
Hata kama ni hapo tu nje ya stadium itengezwe tu ikae. Maanake hey!
Unajua Rocho, pia shida ingine tunafanya saa hii. Hii government yetu. Kuna shida kubwa tunafanya ya kujenga viwanja.
Ndio.
Na tunajenga viwanja hizi za synthetic. Tunapiga simiti juu, tunaweka carpet. Tunafunika na carpet. Hiyo inaharibu sana viungo vya wachezaji wetu kama goti, unapata hizo kiuno.
Ndio.
Yaani mtoto akiwa mchanga bado unamuharibu.
So inafaa tuache tu ziwe natural.
Tuache hiyo mambo, kila mtu anataka kujenga kiwanja kila kaunti, tujenge vitu standard.
Okay.
Hiyo ni kitu ya kwanza. Na kitu ya kwanza ile ilifanya niingie siasa kabisa haswa, kwa sababu hiyo mambo ya FKF ilikuwa bado iko mbali. Hiyo ndo moja ile nilifanya nikaingia siasa. Nilikuwa nataka niweke petition huko ya viwanja na niweke petition bado ya companies. Companies zikuwe zinasaidia hizi timu zetu za Kenya.
Okay.
At least company tuko nazo mingi.
Iwe ni policy, iwe ni policy.
Tuko na companies mingi.
Okay.
Company kila moja ichukue timu moja.
Okay.
Hatuwezi kuwa na timu kama Gor Mahia FC all along hawana sponsors.
Haya, muda unatupatia kisogo, labda tukimalizia swali la mwisho.
Yeah.
Wewe ni shabiki wa timu gani hapa Kenya?
Hapa Kenya mimi kwanza ni FC na bado na support pia kuona tu game watu wanacheza game poa. Naona timu zote. FC.
Hujaiona
Naona timu zote.
Shabana.
na.
Shabana wamekuja pia, nimeona wako safi kabisa.
Case.
Okay.
Umeona pia mafans, na kitu ya muhimu ni mafans pia. Tunataka mafans wetu warudi kwa stadium.
Kwa uwanja.
Warudi kwa uwanja.
Na timu yako inaitwagaje?
Timu yana.
Nzoia.
Nzoia.
Yes, ilikuwa ni timu yangu.
Si wewe unasemaga Nzoia sukari?
Mimi sina timu. Mimi shabiki wa timu.
Ushasikia timu inaitwa Nzoia?
Nzoia nimeijua.
Na KCB?
KCB najua.
Okay.
KCB naijua vizuri sana.
Haya hata umenikumbusha. Huyu alicheza wapi?
Arocho alikuwa anachezea hiyo timu bana.
Ngoja bwana.
Arocho alikuwa anachezea hiyo timu.
Wacha ongee. Wacha ongee.
KCB
Tafadhali Mariga. Unleash the dragon.
Unajua si mimi Arocho hajaniambia kitu, amesema tu KCB. Ndio nikakumbuka hapa sasa hii huyu alikuwa anachezea KCB.
Muda ngoja, muda umetupatia kisogo.
Mbona kwa Google hiyo? Mbona muda naona hata
Ngoja, muda
Alikuwa
umetupatia, lakini
umetupatia kisogo.
mchezaji mzuri sana.
ngoja ajibu.